Kanuni 7 za kurudisha ndoa iliyoibiwa kiroho na kimwili ndani ya ndoa. Namba 4, rejesha ndoa yako kwa kujimuungamanisha na kujishikamanisha na Kristo kiroho na kimwili. Jenga ndoa yako kwanza kiroho. Waefeso 4:16 anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, ukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Lazima wewe mwanadamu, ndoa yako ya kiroho, ndoa yako ya kimwili uiungamanishe na Kristo na kuishikamanisha. Kwa ukikaa bila kujiungamanisha kwa Kristo, maana yake ndoa yako imeungamanishwa na shetani. Biblia inasema katika yeye mwili wote umeungamanishwa. Ndoa ni muungamanisho wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa haiungamanishwi na mchungaji. Sisi tumewekwa pale kwa mujibu wa watu, utumishi tu. Lakini ndoa lazima iungamanishwe na Mungu, kwa sababu asili ya ndoa ni Mungu. Asili ya ndoa sio mwanadamu wala serikali. Kwa tukijua kwamba ndoa ni ungamanisho na Mungu, hatuwezi kuwaza kuachana. Lakini leo wapendwa, ndani ya makanisa yetu wanaachana. Watu wanakaa miaka 2, 3, 4, 5, wameshachokana, utafikiri wamekaa miaka 50. Kwa nini umchoke mume wako? Kwa nini umchoke mke wako? Ni kwa sababu ya vazi alilovaa. Kama ndoa haina utii, kama ndoa haina upendo, badala ya kuwa raha inakuwa karaha. Kwa mimi na wewe ambao tumeamini, inabidi tumwambie Yesu tunajiungamanisha kwako ili ndoa zetu ziendelee kuwa na pendo katika roho, pendo katika mwili, pendo katika roho, pendo katika mwili, pendo katika roho, pendo katika mwili. Ndivyo tunavyoweza kuishi. Lakini wangapi wanaombea ndoa zao? Sio wengi. Maadamu kitanda kipo, poda lipo, shuka lipo, blanketi lipo, hakuna maombi. Lakini siku ndoa yako ikigangarabuka, ndipo utajua ulitakiwa kumuita Mungu kabla ya kumuita. Kwa Pasaka wetu Yesu Kristo ametolewa ili kutuungamanisha kiroho. Kwa ungamanisho hili la kiroho linatengeneza maisha ya mwanadamu yawe maisha matakatifu. Kwa tunaposema Yesu amekomesha mateso, kwa kupigwa kwake alichukua huzuni zetu. Huzuni zinatokana nini? Na maisha. Kwa yeye ambaye aishi anapata huzuni kutoka wapi? Lakini ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu, kuna huzuni zinazotokana na sisi kutojiungamanisha kwa Mungu. Katika hili kila mmoja wetu mtake Bwana na nguvu zake. Mwambie Bwana, naiomba nguvu yako ishuke ndani ya ndoa yangu, ishuke ndani ya mke wangu, ishuke ndani ya mume wangu. Ombea ndoa yako, mwambie Baba, nataka nguvu yako, sio nguvu yangu. Peke yako mama huwezi, peke yako baba huwezi. Wewe huwezi ukamkunja mmeo, wewe huwezi ukamkunja mkeo, umepewa akiwa mtu mzima. Kwa hiyo lazima uelewe, unapoenda kuoa huoi mtoto. Unaoa mtu ambaye aidha kajilea ama kalelewa ama ana maisha yake ameshaamua. Wewe unaoa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuishi ni Kristo. Unapoishi ndani ya ndoa, omba Kristo aishi na wewe ndani ya ndoa yako.